Bwana, uhali gani? Karibu tena katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mara ya kwanza unatembelea, basi jua umepitwa na habari nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa na habari hizo, nikuombe tu bonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea kwa kuwasha taarifa, kutana na notification, ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunazitoa. Klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri na leo wamefika, mazingira tumeyaona, wameweza kutuma clip short ambayo wameweza kuonyesha mandhari ya uwanja ambao watakaoweza kwenda kutumia kwa ajili ya mazoezi. Tumeona wachezaji wengi ambao wamekwenda, jumla ya watu 30 wameweza kwenda na msafara hapa wa kwanza kutoka katika klabu ya soka ya Simba, ikiwemo baadhi ya technical staff lakini na wachezaji. Hivyo basi kunategemewa kwenda tena wimbi lingine katika kundi la pili ambalo litakalokwenda na baadhi ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi baadhi ambao watakaobakia. Tumeona kocha ameweza kuja na benchi lake la ufundi ambao atakaoenda kusaidiana nao, lakini pia licha ya kuja na benchi lake la ufundi kuna wachezaji wengine ambao walikuwa bado hawajaweza kwenda na msafara wa Simba Sports Club. Watu wamejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na usajili ambao Simba wameweza kufanya. Mpaka sasa Simba wameshaweza kwenda kusajili wachezaji 6 na sasa wako katika mpango wa kumuongeza Aubin Kramo kwa sababu yumo katika mkataba wao, licha ya kwamba tetesi zinasema kwamba Kramo yeye ataondoka Al Ahly ya kule nchini Libya kwenda kucheza kwa mkopo huku akiwa bado ni mchezaji wa Simba, lakini watu bado wanadadavua na kuona kwamba huenda bado Kramo akawa miongoni mwa wale wachezaji ambao watakaweza kwenda kuwatumia, kwa sababu inaonekana kocha ameamua kutumia wachezaji vijana. Licha kutumia vijana pia vile vile kocha ameamua kuja na mfumo mwingine kabisa, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wamekwenda kusajiliwa katika klabu ya Simba ni wachezaji ambao hawazidi umri wa miaka 30. Wenyewe wanakuambia kwamba kama una miaka 30 plus basi sahau kusajiliwa Simba. Tuliona wenzao Dar es Salaam Young Africans waliweza kufanya hivyo kwa baadhi ya wachezaji ambao walikwenda kuwasajili kama kina Yao Kouassi Attohoula, bado vijana wanakwenda kucheza na wanapambana. Tuliona pengine ingekuwa pengo sana kuondoka kwa Jumaa Shabani Sodea Pemba, lakini baada ya kuja Yao Kouassi Attohoula watu wamesahau maumivu yote na wanaona sasa timu inacheza vizuri. Lakini pia ujio wa mtu kama Lomalisa Joyce ambaye kidogo umri umeshaenda, lakini bado anakiwasha na anacheza vizuri. Hata katika klabu ya Simba lazima kunakuwa na malegend. Tunaona pale kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ni moja ya watu ambao wako pale kwa muda mrefu na yeye ndio kapteni kwa sasa hivi baada ya John Raphael Bocco kwenda kutundika daluga na kuachana na klabu ya Simba na kuanza kuwa kocha wa timu ya under 17. Kwa hivyo Mohamed Hussein ni moja ya malegend, lakini pia kuna mchezaji kama Mzamiru Yassin na yeye yuko pale kwa muda mrefu, ni moja ya malegend ambao wapo katika klabu yapo ya Simba. Wenyewe wanakuambia kwamba maandalizi wanaenda kuweka kule, wanaenda kuweka maandalizi ili kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika hali ya utulivu. Wamechagua sehemu salama, sehemu ambayo itakayoweza kuwafanya wao wawe wamerelax muda wote na kuangalia kwamba namna gani ambavyo wanaweza kwenda kufanya maandalizi yao kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, lakini msimu wa Azam Sports Federation ambayo inafahamika kama CRDB Confederations Cup, lakini pia hata katika kombe la CAF Confederations Cup. Sasa basi mapya yameibuka na kusema kwamba mchezaji Aishi Salum Manula golikipa wao huenda wasiendelee naye katika msimu unaofuata kutokana na kwamba inasemekana kwamba klabu ya Azam imefika na kuweza kutoa ofa ya kumuhitaji Aishi Manula. Manula wanamuhitaji ili arudi nyumbani aje kusaidiana na bwana Mustafa Mohamed, kwa sababu wao wanaamini uwezo wa Aishi Manula unaweza kwenda kuwasaidia hasa katika michuano ya kimataifa baada ya kuingia CAF Champions League na kuwabwaga Simba ambao wao Simba watakwenda katika michuano ya CAF Confederations Cup. Aishi Manula, tetesi nasema kwamba klabu ya Azam inataka kumrudisha kwa sababu kama unavyokumbuka kwamba yeye ndo alikotokea Azam na baadaye akaenda zake Simba, lakini sasa anataka kurudi pale ili kwenda kumalizia karia yake katika timu ambayo ameanzia. Maybe ataweza karudi tena Simba au la, kwa sababu ni mpira. Mpira chochote kinawezekana, na aliaminika sana, alikuwa miongoni mwa watu ambao walionekana wana kitu kikubwa sana katika mikono yao. Hivyo basi Azam wamezamilia na wanataka kumrudisha ili aje kuwa msaada katika michuano ya kimataifa. Unaonaje hili dili la Manula kama linaweza kwenda kufanyika na Simba wako wakiwa wameshamuongezea mkataba golikipa wao nambari 1 kwa sasa Ayubu Lakred, lakini pia kuna Ali Salim pamoja na mwenzake Hussein Abel wote wapo katika kikosi hapo cha Simba. Tumeona katika mechi za mwisho mwisho Simba walikuwa wanajaribu wachezaji wengi, magolikipa wengi, lakini hatimaye wakaja kupata jibu moja kwamba Ayubu Lakred ndo anaweza akawa msaada mkubwa sana katika milingoti mitatu. Licha ya hilo pia kuna tetesi nyingine kuhusiana na wachezaji ambao wanaweza kwenda kuachwa, kwa sababu tumeona Simba Ayubu Lakred ameshamuongezea mkataba. Clatous Chota Chama bado hawajampa thank you, licha ya kwamba yeye ameshawapa thank you Simba, lakini Simba bado hawajatoa tamko lolote mpaka sasa, kwa sababu wao bado hawajaona muda rasmi wa kwenda kumwaga Chama, na bado Chama ili aweze kucheza Yanga anahitaji aongee na Simba ili waende kuaccept katika mfumo, ndivyo kule Yanga aweze kukubalika na transfer market yaonekane kwamba mchezaji wa Yanga. Mpaka sasa Chama bado ameweka profile yake, yeye ni mchezaji wa Simba mpaka sasa, kwa sababu Simba bado hawajakubali ile acception yao ya yeye kwenda Yanga, licha ya kwamba mkataba umeshaisha, lakini lazima kuna makubaliano yapite kati ya Simba na Chama. Chama aweze kwenda kuwa huru sasa, licha ya kwamba mkataba umeshaisha. Ukiangalia ni mchezaji muhimu sana alikuwa, lakini wenyewe wanakuambia kwamba hawawezi kukaa na wachezaji ambao watakaweza kujiona wakubwa kuliko klabu. Klabu ni kubwa kuliko mchezaji, klabu ni kubwa kuliko kiongozi. Kama Try Again ameamua kujiudhuru, wewe ni nani sasa ubishe? Kama mwingine Rashidi Shangazi ameamua kujiuzuru, bwana mheshimiwa, wewe ni nani uendelee kung'ang'ania kubaki katika klabu ya Simba huku ikiwa Simba haifanyi vizuri? Kwa hivyo wameona ni sehemu ya wao kusafisha safisha, kuweka klabu yao ili iwe sawa. Hakuna kuangalia huyu nani, hakuna kuangalia huyu kafanya nini, hakuna kuangalia story. Sasa wanaangalia uhalisia, namna gani ambavyo wanaweza kwenda kutumia wachezaji ambao wanawaona wanaweza kwenda kuwapa manufaa. Ukiangalia wachezaji ambao wameweza kuwasajili ni wachezaji vijana sana. Joshua Mutale miaka 22, lakini pia Steven Mukwala miaka 24. Ukija kwa Jean Charles Ahoua ni miaka 20. Kwa hivyo unaona ni trend ya wachezaji ambao kama wataweza kwenda kuperform kama vile ambavyo walivyowaona, basi huenda wakawa na kitu kikubwa sana katika msimu ujao, kwa sababu bado damu changa na damu zinachemka, wana uwezo wa kucheza dakika nyingi za mchezo, lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi kwa haraka kutokana na ile sharpness yao wakiwa kama vijana. Kwa hivyo klabu ya Simba imeshaweza kufanya hivyo, lakini bado zinasemekana za chini chini, huenda wakaenda kumaliza na mchezaji mmoja ambaye akawa kama surprise kutoka kule nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na huyu si mwingine, huyu anafahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Huenda Elie Mpanzu akaenda kutambulishwa katika klabu yao ya Wanalunyas muda wowote na saa yote, kama dili lake litakaa vizuri, kwa sababu dili lake bado lilikuwa gumu. AS Vita Club wakawa wametaka hela nyingi sana ili kumwachia Elie Mpanzu katika viunga vyao. Hivyo basi wewe tukaone nini kinakwenda kujiri katika dili hilo hapo la Elie Mpanzu ambaye sasa hivi anaimbwa sana midomoni mwa wanasimba. Asante mpaka wakati mwingine. Bye. Bwana, uhali gani? Karibu tena katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mara ya kwanza unatembelea, basi jua umepitwa na habari nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa na habari hizo, nikuombe tu bonyeze neno subscribe lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea kwa kuwasha taarifa, kutana na notification, ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunazitoa. Klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri na leo wamefika, mazingira tumeyaona, wameweza kutuma clip short ambayo wameweza kuonyesha mandhari ya uwanja ambao watakaoweza kwenda kutumia kwa ajili ya mazoezi. Tumeona wachezaji wengi ambao wamekwenda, jumla ya watu 30 wameweza kwenda na msafara hapa wa kwanza kutoka katika klabu ya soka ya Simba, ikiwemo baadhi ya technical staff lakini na wachezaji. Hivyo basi kunategemewa kwenda tena wimbi lingine katika kundi la pili ambalo litakalokwenda na baadhi ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi baadhi ambao watakaobakia. Tumeona kocha ameweza kuja na benchi lake la ufundi ambao atakaoenda kusaidiana nao, lakini pia licha ya kuja na benchi lake la ufundi kuna wachezaji wengine ambao walikuwa bado hawajaweza kwenda na msafara wa Simba Sports Club. Watu wamejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na usajili ambao Simba wameweza kufanya. Mpaka sasa Simba wameshaweza kwenda kusajili wachezaji 6 na sasa wako katika mpango wa kumuongeza Aubin Kramo kwa sababu yumo katika mkataba wao, licha ya kwamba tetesi zinasema kwamba Kramo yeye ataondoka Al Ahly ya kule nchini Libya kwenda kucheza kwa mkopo huku akiwa bado ni mchezaji wa Simba, lakini watu bado wanadadavua na kuona kwamba huenda bado Kramo akawa miongoni mwa wale wachezaji ambao watakaweza kwenda kuwatumia, kwa sababu inaonekana kocha ameamua kutumia wachezaji vijana Licha kutumia vijana pia vile vile kocha ameamua kuja na mfumo mwingine kabisa, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wamekwenda kusajiliwa katika klabu ya Simba ni wachezaji ambao hawazidi umri wa miaka 30. Wenyewe wanakuambia kwamba kama una miaka 30 plus basi sahau kusajiliwa Simba. Tuliona wenzao Dar es Salaam Young Africans waliweza kufanya hivyo kwa baadhi ya wachezaji ambao walikwenda kuwasajili kama kina Yao Kouassi Attohoula, bado vijana wanakwenda kucheza na wanapambana. Tuliona pengine ingekuwa pengo sana kuondoka kwa Juma Shabani Sodea Pemba, lakini baada ya kuja Yao Kouassi Attohoula watu wamesahau maumivu yote na wanaona sasa timu inacheza vizuri. Lakini pia ujio wa mtu kama Lomalisa Joyce ambaye kidogo umri umeshaenda lakini bado anakiwasha na anacheza vizuri. Hata katika klabu ya Simba lazima kunakuwa na malegend. Tunaona pale kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ni moja ya watu ambao wako pale kwa muda mrefu na yeye ndio kapteni kwa sasa hivi baada ya John Raphael Bocco kwenda kutundika daluga na kuachana na klabu ya Simba na kuanza kuwa kocha wa timu ya under 17. Kwa hivyo Mohamed Hussein ni moja ya malegend, lakini pia kuna mchezaji kama Mzamiru Yassin na yeye yuko pale kwa muda mrefu, ni moja ya malegend ambao wapo katika klabu yapo ya Simba. Wenyewe wanakuambia kwamba maandalizi wanaenda kuweka kule, wanaenda kuweka maandalizi ili kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika hali ya utulivu. Wamechagua sehemu salama, sehemu ambayo itakayoweza kuwafanya wao wawe wamerelax muda wote na kuangalia kwamba namna gani ambavyo wanaweza kwenda kufanya maandalizi yao kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, lakini msimu wa Azam Sports Federations ambayo inafahamika kama CRB Confederations Cup, lakini pia hata katika kombe la CAF Confederations Cup. Sasa basi Mapi ameibuka na kusema kwamba mchezaji Aishi Salum Manula golikipa wao huenda wasiendelee naye katika msimu unaofuata kutokana na kwamba inasemekana kwamba klabu ya Azam imefika na kuweza kutoa ofa ya kumuhitaji Aishi Manula. Manula wanamuhitaji ili arudi nyumbani aje kusaidiana na bwana Mustafa Mohamed, kwa sababu wao wanaamini uwezo wa Aishi Manula unaweza kwenda kuwasaidia hasa katika michuano ya kimataifa baada ya kuingia CAF Champions League na kuwabwaga Simba ambao wao Simba watakwenda katika michuano ya CAF Confederations Cup. Aishi Manula, tetesi nasema kwamba klabu ya Azam inataka kumrudisha kwa sababu kama unavyokumbuka kwamba yeye ndo alikotokea Azam na baadaye akaenda zake Simba, lakini sasa anataka kurudi pale ili kwenda kumalizia karia yake katika timu ambayo ameanzia. Maybe ataweza karudi tena Simba au la, kwa sababu ni mpira. Mpira chochote kinawezekana, na aliaminika sana, alikuwa miongoni mwa watu ambao walionekana wana kitu kikubwa sana katika mikono yao. Hivyo basi Azam wamezamilia na wanataka kumrudisha ili aje kuwa msaada katika michuano ya kimataifa. Unaonaje hili dili la Manula kama linaweza kwenda kufanyika na Simba wako wakiwa wameshamuongezea mkataba golikipa wao nambari 1 kwa sasa Ayubu Lakred, lakini pia kuna Ali Salim pamoja na mwenzake Hussein Abel, wote wapo katika kikosi hapo cha Simba. Tumeona katika mechi za mwisho mwisho Simba walikuwa wanajaribu wachezaji wengi, magolikipa wengi, lakini hatimaye wakaja kupata jibu moja kwamba Ayubu Lakred ndio anaweza akawa msaada mkubwa sana katika milingoti mitatu. Licha ya hilo pia kuna tetesi nyingine kuhusiana na wachezaji ambao wanaweza kwenda kuachwa, kwa sababu tumeona Simba Ayubu Lakred ameshamuongezea mkataba. Clatous Chota Chama bado hawajampa thank you, licha ya kwamba yeye ameshawapa thank you Simba, lakini Simba bado hawajatoa tamko lolote mpaka sasa, kwa sababu wao bado hawajaona muda rasmi wa kwenda kumwaga Chama, na bado Chama ili aweze kucheza Yanga anahitaji aongee na Simba ili waende kuaccept katika mfumo, ndivyo kule Yanga aweze kukubalika na transfer market aonekane kwamba mchezaji wa Yanga. Mpaka sasa Chama bado ameweka profile yake, yeye ni mchezaji wa Simba mpaka sasa, kwa sababu Simba bado hawajakubali ile acception yao ya yeye kwenda Yanga, licha ya kwamba mkataba umeshaisha, lakini lazima kuna makubaliano yapite kati ya Simba na Chama. Chama aweze kwenda kuwa huru sasa, licha ya kwamba mkataba umeshaisha. Ukiangalia ni mchezaji muhimu sana alikuwa, lakini wenyewe wanakuambia kwamba hawawezi kukaa na wachezaji ambao watakaweza kujiona wakubwa kuliko klabu. Klabu ni kubwa kuliko mchezaji, klabu ni kubwa kuliko kiongozi. Kama Try Again ameamua kujiudhuru, wewe ni nani sasa ubishe? Kama mwingine Rashidi Shangazi ameamua kujiuzuru, bwana mheshimiwa, wewe ni nani uendelee kung'ang'ania kubaki katika klabu ya Simba huku ikiwa Simba haifanyi vizuri? Kwa hivyo wameona ni sehemu ya wao kusafisha safisha, kuweka klabu yao ili iwe sawa. Hakuna kuangalia huyu nani, hakuna kuangalia huyu kafanya nini, hakuna kuangalia story. Sasa wanaangalia uhalisia, namna gani ambavyo wanaweza kwenda kutumia wachezaji ambao wanawaona wanaweza kwenda kuwapa manufaa. Ukiangalia wachezaji ambao wameweza kuwasajili ni wachezaji vijana sana. Joshua Mutale miaka 22, lakini pia Steven Mukwala miaka 24. Ukija kwa Jean Charles Ahoua ni miaka 20. Kwa hivyo unaona ni trend ya wachezaji ambao kama wataweza kwenda kuperform kama vile ambavyo walivyowaona, basi huenda wakawa na kitu kikubwa sana katika msimu ujao, kwa sababu bado damu changa na damu zinachemka. Wana uwezo wa kucheza dakika nyingi za mchezo, lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi kwa haraka kutokana na ile sharpness yao wakiwa kama vijana. Kwa hivyo klabu ya Simba imeshaweza kufanya hivyo, lakini bado zinasemekana za chini chini, huenda wakaenda kumaliza na mchezaji mmoja ambaye akawa kama surprise kutoka kule nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na huyu si mwingine, huyu anafahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Huenda Elie Mpanzu akaenda kutambulishwa katika klabu yao ya Wanalunyas muda wowote na saa yote, kama dili lake litakaa vizuri, kwa sababu dili lake bado lilikuwa gumu. AS Vita Club wakawa wametaka hela nyingi sana ili kumwachia Elie Mpanzu katika viunga vyao. Hivyo basi wewe tukaone nini kinakwenda kujiri katika dili hilo hapo la Elie Mpanzu ambaye sasa hivi anaimbwa sana midomoni mwa wanasimba. Asante mpaka wakati mwingine.